Issue nyingine sio plus one tu au Unyamwezini, ni duniani kote. Kili happen siku ya jana, watu wamemkia hiyo topic mpaka siku ya leo. Unaweza ukapita kwenye status za washikaji zako, unaona wanalalamikia vile ambavyo Instagram pamoja na Facebook jana, kuanzia jana jioni saa 10 fulani hivi mpaka saa 2 kasoro saa 1 ilikuwa down, means hufanyi chochote ukiingia kwenye Instagram yao. Lakini sio wote, ni baadhi yao. Mimi pia nilikuwa mhanga wa hiyo issue kwa sababu kuna mwanangu mmoja alinipigia, "Oya Gito mwanangu, hivi namna gani ya kurudisha Instagram akiwa amehack?" Nikamwambia vipi? Ah, inafanya hivi na hivi na hivi kuingia Instagram, na mimi nikakuta the same, jaribisha jaribisha, lakini hivyo. So mimi nika relax kona ene Instagram inaweza ikawa down, baadaye mambo yatakuwa fresh. Sasa basi nikasema sio mbaya sana hiki kitu, pia tuje tolee ufafanuzi leo kwenye issue nzima za Kiunyamwezini. So leo tunatembea kitechnology kidogo, tumemvuta mwanetu Benedicto Acre kutoka kitengo cha digital Uplands FM mjengoni. Cha kwanza tuambie ile jana ilikuwa ni nini, kwa maana ya kwa sababu tuliona masaa machache tuko down, hatuja enjoy mambo yetu Instagram na Facebook, lakini baadaye tukarudi afu ikawa unyama. Kitu gani kilitokea?
Kwa kile ambacho kilitokea jana, mtandao wa Instagram pamoja na Facebook, tunazungumza Meta kwa ujumla, kuwa down. Unajua kuna watu wengi walihisi kama wamehakiwa kwenye akaunti zao, lakini issue ambayo ilikuwepo kwa mazingira ya kitu ambacho kilitokea jana ni kwamba mtandao au wao Meta wenyewe kwenye system yao ilikuwa iko down, lakini unajua watu walikuwa na hofu kwamba wamehakiwa, lakini sio kwamba masuala ya kuhakiwa yalikuwa yametokea.
It's fine. Na kuna watu pia walikuwa wamechanganyikiwa. Mtu mwingine anakuambia oya, labda Instagram yangu amehack na nini, anaanza kubadilisha password, mara amesahau, mara amesecure account zina hivyo zinashikiliwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakawa bado wako katikati, wana hang hang, hawajui account yangu iko hacked au Instagram wenyewe au Meta wako na shida. Tuweke sawa hapa, nitajuaje hii Instagram yangu iko hacked au iko tu na shida kwenye mitandao, baadaye itakuwa fresh?
Kimsingi nikisema kwamba akaunti za watu jana zilikuwa haziko hacked, ni kwamba unapokuwa hacked kwenye akaunti yako kuna mazingira ambayo unaonyeshwa. Unapotengeneza akaunti kwa mara yako ya kwanza, iwe ya Instagram au ya Facebook, unatakiwa kuingiza namba pamoja na email. Hizo taarifa ambazo unaziingiza ni zile taarifa ambazo unawapatia watu wa mtandao, nazungumzia Meta, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kama kuna activity ambayo inatokea kwenye akaunti yako ambayo ina mazingira aidha ya kubadilisha password, basi watakuletea notification kwa kupitia ujumbe mfupi kwenye ile namba ulioweka au kwa kupitia email ambayo umeweka. Kwa hiyo ili kujua kama uko hacked, cha kwanza utashindwa kupata access kwenye upande wa kuingia kwenye akaunti yako. Lakini jana kilichotokea, watu walikuwa wanaweza kuingia kwenye akaunti zao, lakini kitu ambacho kwa kinatokea ni kwamba hauwezi kuposti au kurefresh kwenye page ili kupata posti mpya. Kwa hiyo ukiwa hacked hauwezi kuwa accessed kwenye upande wa akaunti yako, ila ukiwa hauko hacked ni kwamba unaweza kupata access.
Okay, we got you. So hebu kwa sababu jana watu wengi saizi unajua biashara nyingi ziko Instagram, mtu anaanza kupata pressure kwamba oya niko hacked, biashara zangu zitaendaje na nini. So next time likatokea tukio kama hili, watu wafanye nini sasa? Waendelee kupambana kuchange sana password na email au warelax tu mambo yatakaa fresh?
Inapotokea situation kama iliyotokea jana, cha kuzingatia kwanza inabidi utambue upo kwenye mazingira gani. Kuna mazingira mawili hapo ambayo nimeelezea. Jambo la kwanza ni kuangalia uko hacked au mtandao uko down. Unabidi uangalie kati ya hivyo viwili. Je, uko hacked au mtandao uko down? Kama uko mtandao uko down kwa mazingira ya jana, ni cha kwanza inabidi uwe mtulivu, uanze kusubiria taarifa official ambayo inatoka kwenye mtandao husika ambao unautumia ili kuweza kujua ni tatizo gani ambalo lilitokea na kuweza na wao wamelifix kwa namna ipi. Lakini kingine ni kwamba ukiona uko hacked, basi ni vizuri kuweza kumuona mtaalamu wa IT kwenye upande wa cyber, anaweza kukusaidia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha akaunti yako inakuwa iko secured. Lakini issue ya jana haikuwa kwenye masuala ya hacked.
Ah, fresh. Hebu tusimulie kidogo situation ambayo imetokea jana baada ya kuona kwamba Instagram hazifanyi kazi na nini. Kwanza tusimulie vile ambavyo ulianza kuipokea taarifa, uliingia Instagram ukakuta kama mambo hayaeleweki, ukaanza kuhisi kwamba uko hacked, pressure ilikuwaje na nini. Tusimulie vile ambavyo ilikuwa. Kama ulishuhudia pia washikaji zako kidogo wamechanganyikiwa sana kama mimi mwanangu Breezer ambao walikuwa wamechanganyikiwa, tusimulie kwenye comment pale Facebook na Instagram. Kodi ya radio ni 0672 78 38 36. Leo nimalize na mchongo wa tech.